Maafisa wa usalama katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado wanachunguza tukio ambapo mwanamke mmoja aliwaua wanawe wawili kwa kuwadunga kisu na kumjeruhi mumewe kabla ya kujaribu kujitoa uhai mapema leo. Christine Karimi mwenye umri wa miaka 28 anadaiwa kuwaua wanawe baada ya kuzozana na mumewe aliyefika nyumbani usiku wa manane. Gatete Njoroge anaarifu.
Jumba hili katika barabara ya Masai Lodge Rongai ndiko kisa hicho kinadaiwa kutokea mwendo wa saa 8 asubuhi ya leo. Kulingana na majirani wa Rogers Andere na Christine Karimi, kizaazaa kilianza mwendo wa saa 8 usiku baada ya Andere kuwasili nyumbani akidaiwa kubugia pombe. Wawili hao walizozana kabla ya hali kutulia. Dakika chache baadaye, Andere alipiga kamsa na kutoka nje akivuja damu na kudai mkewe alitaka kumuua. Majirani walimpeleka hospitalini alikopewa huduma za kwanza akiwa na majeraha shingoni na kichwani. Mkewe alirejea na kujifungia ndani ya nyumba na kuripotiwa kuwaua wanawe wawili, Amani Otieno mwenye miaka 6 na Tyrell Agogo wa miaka 2, kabla ya kujidunga mara kadhaa tumboni na shingoni.
Her herself ndo alikuwa more injured juu ati yeye ndo alipatikana like okay, walivunja ndo wasaidie watoi, but unfortunately watu walikuwa shapas.
Venye nimefika asubuhi, tukaenda tukaona venye watoto wamefunikwa na blanketi, wamefukufa, damu imejaa kwa nyumba. Tukaona mapolisi walikuwa huko, mtu wa DCI akakuja akaangalia watoto wakapepa na polisi wakachukuliwa. Sasa hakuna mwenye relative wake alikuwa anatuambia ni nini kilikuwa kimehappen.
Mora anasema kuwa wawili hao ambao wameishi hapo kwa miaka 3 wamekuwa wakizozana kwa muda.
Penye majirani walikuwa nasema walikuwa wanasumbuana, maybe hawakuwa na mambo ya tu ya kifamilia.
Kamanda wa polisi Kajiado Kaskazini Hussein Gura amesema uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea.
Tunawahisi wananchi wakiwa na jambo kama hizi za ugomvi ya familia wapate msaada wa counselors ama wasimamizi wa kanisa.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.